Yote haya ni katika kutaka kukushukuru rafiki, ndugu, jamaa zangu ambao mmekuwa pamoja nami. Naam, naitwa Bishop Daniel Dr. Ouma. Najua hauwezi ukafika mahala bila kuwa na mtaji watu. Binadamu wenza wako ndio mtaji wako. Ninao marafiki na watendakazi pamoja na mimi, lakini pia kufika katika hayo yote kusingewezekana pasipokuwepo na watumishi wa Mungu walionizingira, hasa maaskofu wangu wa majimbo popote pale mlipo. Labda nisiweze kuwatamka sana, lakini sana jimbo la Kagera, Mwanza, Simiyu, Mara, jimbo la Morogoro, Dar es Salaam na Pwani. Kwa uchache wenu niwatamke kwa namna hiyo. Wachungaji siwezi nikawatamka wote, mko wengi ambao mmefanya kazi hii, lakini pia tukienda nje ya mpaka tunaweza tukakumbuka DRC kule ambapo wapo watumishi wa Mungu tulikofungua makanisa. Salamu zangu ziwafikie. Naam, namshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake, kwa mambo aliyoyafanya mwaka huu hapa tulipo tukielekea mwaka 2024, mwaka ambao tunakusudia kuyaona mambo mengi aliyoyafanya Bwana, maana tangu mapema aliyajua yatatokea. Huku nikiwatakia amani kwa ajili ya Krismasi hii ambayo ipo mbele yetu, lakini pia na utendaji uliotukuka unaoelekea mwaka 2024, bila kukosa kuombea nchi yetu na kuombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maaskofu wenzangu popote pale mlipo, kwa kazi kubwa ambazo mmezifanya, mmewahubiri watu na sio kuwahubiri tu, mmewafikisha mahala ambapo pamehitaji kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Kazi yenu si bure. Lakini pia Zanzibar, Zambia, Malawi, Uganda na Rwanda. Nisisahau kusema juu ya watumishi wa Mungu waliolia machozi mengi kuhusiana na mji wa Musoma, Mara, ambapo mimi leo nimesimama. Nyuma yangu wapo waliolia machozi, walioomba na pengine hawakuweza kuona baraka ambazo leo zinaweza zikatokana na mimi. Chini ya Rais Dr. Suluhu Hassan Samia ambaye anafanya kazi kweli na mipaka yetu ikiwa salama. Namshukuru Mungu kwa sababu amani ipo na tuna kila sababu ya kuendelea kuombea amani juu ya nchi yetu ili kazi ya Mungu iendelee. Pia kadhalika niwatakie kwa kweli baraka katika Krismasi hizi ambazo ziko mbele yetu na hata mwaka mpya unaoanza. Popote pale mlipo, wana wa New Life Gospel Community Church, vijana wanaita wana wa NLGCC, lakini pamoja na hivyo majina yaliyo ya nickname, kwa maana majina ambayo umepewa huwa yana trend zaidi, watu wanawafahamu kama vijana wa Bonde la Baraka, waumini wa Bonde la Baraka, popote pale mlipo, bila kuwasahau wote ambao wapo katika maeneo mengine. Siwezi nikawatamka, wapo marafiki zangu ambao wako nje ya nchi, na wao pia tuwatakie kila la heri Krismasi hizi na mwaka mpya unaokuja. Zaidi ya yote, Mungu awabariki.